Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimekuja na kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana kukosa maendeleo katika kitu hicho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha katika hadithi zake nyingi sana kwamba alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin, jilazimisheni kufuata sunna zangu na sunna za makhalifa walioongoka. Ukifuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za makhalifa, basi utakuwa ni mtu ambaye umeongoka na umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Mtume akatufundisha hayo, na miongoni mwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitufundisha masala mazima ya dawa na tiba. Akasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almauti walharam. Katika ulimwengu huu, katika dunia hii, maradhi yote yana dawa yake isipokuwa maradhi aina mbili tu ndo hayana dawa. Maradhi yote yana dawa yake isipokuwa maradhi ya aina mbili tu ndiyo hayana dawa. Ni yepi? Almautu walharam. Maradhi ya kwanza ambayo hayana dawa ni umauti. Umauti hauna dawa, ndugu yangu Muislamu. Kufa lazima utakufa, na kama ulikuwa ukiwatangazia watu kifo, basi ipo siku na wewe utatangaziwa. Kullu man yabki sayubka alayhi wa kullu man yan'a sayun'a alayhi. Lakini pia maradhi ya pili ambayo hayana dawa ni uzee na utu uzima. Mtu akishafikia eji ya utu uzima na uzee, basi unakuwa hauna dawa wa kukusababisha wewe urudi katika ujana wako. Hasa madawa yapo mengi sana, na Mtume katufundisha namna ya kuzitengeza hizo dawa. Ukienda katika Tibi Nabi utakuta, kwenye Rahmatun fi Tibi utakuta vitabu vipo vingi sana ambavyo vinaeleza masala mazima ya dawa. Lakini mimi leo nimekuletea dawa moja, hii ni nzuri kweli kweli, ni dawa nzuri sana hii utakapokuwa unaitumia wewe unayenifuatilia katika channel yangu ya YouTube na unayeniangalia sasa hivi. Hii dawa inasema wikayatul insan minal jinni washaitan, kinga ya mwanadamu dhidi ya majini na mashetani mabaya. Dawa hii ni kinga ya mwili dhidi ya madudu mabaya. Hii ni dawa ambayo ipo kama mafuta ya mgando, unakuwa unajipaka mwilini mwako hali ya kuwa umemaliza kukoga vizuri, unajipaka dawa hii katika mwili wako, yapo kama mafuta ya mgando. Dawa zipo hizi hapa, ni kinga moja nzuri sana. Utakapokuwa unajipaka mafuta haya, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawatokusumbua wanga usiku wala mashetani usiku wala mahasidi wako waliokuzunguka katika mtaa wako na majirani zako wabaya. Utakapojipaka dawa hii kwa uwezo wa Allah, hao wote hawatakusumbua, kwa sababu dawa hii nimeitengeza kwa miti ambayo ni mikubwa kabisa katika tiba. Dawa hii nimeitengeza kwa gharama kubwa kabisa. Utakapokuwa unahitaji dawa hii, basi nione mapema, watu ni wengi na dawa ni kidogo. Waislamu, utakapokuwa unatumia dawa hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukijipaka basi Allah atakujalia kinga madhubuti, hawatakusumbua mahasidi, marafiki wabaya, majirani wabaya, wanga usiku, wachawi wote hawatakusumbua utakapokuwa unaitumia dawa hii. Ni dawa nzuri sana, na Mwenyezi Mungu ametujalia kheri hizi elimu kutupa Allah katika vitabu zote, vote elimu hizi zipo. Ukisoma vitabu vya dini, ukisoma vitabu vya tiba, basi utakuta hizi dawa zote ambazo zinatengezwa zimo katika kitabu hivyo, katika vitabu hivyo. Dawa hii ni dawa ya kinga. Utakaponunua dawa hii unajipaka kama mafuta ya mgando, kwa sababu asili yake hii ni kama mafuta ya mgando. Lakini Kuna vitu vingi sana ambavyo nimevichanganya humu ndani mpaka ikatimia ikawa ni dawa moja. Kwa kumalizia, utakapokuwa unahitaji dawa yangu hii, basi nione kwa namba za 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Ama katika namba ya WhatsApp utanipigia simu kwa 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Unaweza ukaniona muda wowote. Mimi napatikana Zanzibar, sehemu inaitwa Mwera. Ukipiga tu namba hizo, basi utanipata mimi moja kwa moja. Njoo uchukue dawa yako hii ya kinga dhidi ya mwili ya mashetani mabaya na madudu mabaya. Hizi dawa ni nzuri ndugu yangu Muislamu. Utakapokuja kuchukua dawa hizi na ukinipigia simu, wewe mwenyewe utaona kwamba ni kweli dawa hizi ni nzuri sana. Lakini pia tunafanya visomo mbalimbali, tunatibu magonjwa mbalimbali, tunafanya dua mbalimbali. Utakapokuwa unahitaji dua, basi nitakupatia na hii dawa, utafanyiwa kisomo na kisha utapata dawa hii. Nimeitengeza mimi mwenyewe na nimeweka chapa yangu hapa, Sheikh Iddy, hapa ni picha yangu. Utanipata mimi na namba zangu za simu hizi hapa zipo katika hii dawa. Ukinunua tu hii dawa, basi kuna namba zangu za simu hizi hapa utaziona, utanipigia mimi mwenyewe. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukatengeza dawa hizi kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wenzetu. Ukihitaji dawa hizo ndugu yangu Muislamu, nione mapema, watu ni wengi na watu wanaumwa. Lakini pia napokea oda. Ukihitaji vikopo vyako 20, vikopo 30, vikopo 40, basi nipigie simu kwa nambari zile zile 0688 38 22 85. Tunapokea oda. Ukitaka hata vikopo 30, vikopo 50, basi utavipata kwa wakati maalumu. Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah. Watu wanaumwa, mahasidini wengi, mashetani ni wengi, majini ni wengi, wanaowasumbua wanadamu. Njoo chukue dawa hii mapema ili wasikusumbue mahasidi, mashetani mabaya, wanga usiku, wachawi wasikusumbue. Njoo uchukue dawa hii mapema. Mimi ni Sheikh Iddy, natokea Zanzibar. Ukinipata basi endelea kufuatilia vipindi vyangu na endelea kufuatilia dawa zangu hizi mwanzo mpaka mwisho. Nione mapema, Allah atakujalia kheri. Na dawa hata ukitaka 100 basi hizi utazipata. Mnunulie mwanao, mnunulie mkeo, mnunulie mumeo, wanunulie ndugu zako. Dawa hizi ni rahisi sana, bei yake nimeziweka kwa ajili ya kusaidia umma. Mwenyezi Mungu atujaze kheri inshallah. Lakini pia usiache kufuatilia channel yangu ya YouTube, usiache kubonyeza neno hapo subscribe, pamoja na kushare na kucomment, ili Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Na kila dawa ninayoitoa wewe uwe wa kwanza kuipata dawa hiyo. Hii ni dawa ya kwanza nimeitoa. Usiache kusubscribe hapo chini ili dawa nyingine zinazokuja uwe unazipata kwa wakati maalum. Nitafute mapema, nione mapema, upate dawa hii ndugu yangu Muislamu. Allah atakujalia kheri na atakujalia kinga. Mwenyezi Mungu atujaze kheri inshallah. Tukutane katika pati nyingine, tukutane katika dawa nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.